Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Tanzania inatajwa kuwa miongoni mwa mataifa ambayo ina makao ama nyumba chache zaidi za kuhifadhia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu, ambapo inatajwa kuwa hadi kufikia sasa kuna makao 385 pekee, huku ripoti zikionyesha kuendelea kuongezeka kwa tatizo sugu la watoto wanaoishi mitaani. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wanaelezea changamoto hiyo, huku wataalamu wa ustawi wa jamii wakibainisha kuhusiana na suala hili.
Ukiangalia ndoa nyingi kwa sasa, wazazi wamekuwa hawana ndoa nyingi, maelewano yanakuwa hayako sawasawa, kwa hiyo yanapelekea watoto wengi kutokupata muda mwingi na malezi mazuri kwa wazazi. Kwa hiyo wanajikuta wanakuwa na muda mwingi wa kuwa na maamuzi yao wao wenyewe.
Kuna fit person. Fit person maana yake kama wewe mume, mke, una uwezo kukaa na watoto nyumbani kwako. Sasa watoto wamekuwa wengi kwa sababu makao ni machache na vile vile hatuwezi kuaccommodate watoto wote kukaa kwenye makao.
Tunapendelea watoto waishi kwenye familia kwa sababu kule kwenye familia ndiko kwenye malezi halisi. Ina maana kwamba sisi tuna programu ya watu wa kuaminika, ambao watu wa kuaminika ni zile familia ambazo zinakaa na hao watoto.
Pale wazazi wanapokuwa kwenye majukumu yao, wakiwacha watoto kwenye vile vituo inakuwa ni sehemu salama. Kwa hiyo tumeona ongezeko la usajili wa vile vituo limekuwa ni kubwa, kwa sababu mpaka kituo kiweze kusajiliwa kinakuwa kimekizi vigezo vyote, yani kimezingatia sheria, taratibu na kanuni za usajili wa vile vituo.
Tuendelee na Kurasa. Waendesha bodaboda, madereva wa magari pamoja na wananchi wanaotumia barabara Nyabisare na Mahakama Kuu Kanda ya Musoma katika manispaa ya Musoma mkoani Mara wameishukuru serikali kwa kutengeneza barabara hiyo ambayo ilikuwa ikisababisha uharibifu wa vyombo vya moto na kusababisha kero kubwa kwa wananchi waliokuwa wakichelewa mara kwa mara kufika katika mahakama kutokana na ubovu huo wa barabara. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wameonyesha furaha yao baada ya kuanza kwa ujenzi wa barabara hiyo ambayo ilikuwa ikisababisha uharibifu wa vyombo vya moto, huku kaimu meneja wa TARURA wilaya ya Musoma Mhandisi Mohamed Etanga akieleza umuhimu wa barabara hiyo ambayo inaenda kujengwa kwa kiwango cha lami.
Kufikisha abiria huko walipokuwa wanaenda tulikuwa tunapitia muda mwingi, ila kwa ujenzi huu tutakuja kufaidika, maana tutakuja kutumia muda mchache kupeleka abiria huko wanapoelekea.
Nilikuwa napitia changamoto ya kama watu wanateleza, wanachafua nguo, hivyo magari yanakuta yapiti, watu wanachelewa kwenda shule.
Ujenzi wa barabara ya Nyabisare Mahakama Kuu Kanda ya Musoma yenye urefu wa mita 700 kiwango cha lami utagharimu jumla milioni 697,396,000 bila senti. Lengo la mradi huu ni kuunganisha kata ya Bweri na Lwamlimi ili kurahisisha mawasiliano na upatikanaji wa huduma muhimu za kijamii.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wanaofanya kazi ya kuuza bidhaa mbalimbali ikiwemo mitumba wameeleza kwamba sababu kubwa inayowafanya watu waendelee kutumia bidhaa hizo licha ya kwamba zimekatazwa ni upatikanaji wake wa bei che. Ndiyo. Wakizungumza na Kurasa wameeleza kuwa licha ya elimu inayotolewa na Shirika la Viwango Tanzania kuhusu madhara matumizi ya bidhaa zilizotumika, lakini bado urahisi wa bei unawavutia kutumia bidhaa hizo, huku TBS wao wakieleza hatua wanazochukua.
Mtumba ni quality, mtumba watu wanapenda kwa sababu ni OG, afu nguo ya kipekee, hata akivaa mtu nakuwa anampendeza kabisa, si unajua tena. Kwa hiyo sasa mtumba kwanza una sifa nyingi sana hapa Bongo.
Maana kuna wateja wengine hawataki hata kusikia hata nguo za dukani. Na hapa eneo hili lote wauza mtumba. Kwa wanaelewa mtumba sana kuliko kitu chochote. Yaani utomshawishi chochote kuhusu nguo ya dukani. Kwa hata kuambia chochote. Mtumba unapendwa kila eneo.
Kwa hiyo tuko site katika maana ya kufuatilia, lakini tuko site kwa maana ya ukaguzi. Na kwa hakika kuwa site kumetusaidia kuweza kupata na ama kukamata bidhaa mbalimbali ambazo zimekuwa zikidhi matakwa ya viwango. Mfano mzuri ni nguo za ndani za mitumba. Tumekuwa tukiziondoa na tumekamata tani nyingi na kuziharibu, lakini vipodozi haramu vile vile na vyakula vya ambavyo vimekwisha muda wa matumizi.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.